Sema poa.
Wewe timu gani?
Sema Yanga. Sema Yanga sana.
Brother vipi?
Baridi.
Fresh kama kaa.
Mia mwanangu.
Naona mwanangu umekuja Benjamin Mkapa na familia.
Si tumenyoka.
Kuja kuenjoy.
Si tumenyoka, tuna enjoy tu yani. Tuna penalti za kuongaonga sisi nini, si utake utapata. Yaani sisi tuna force yani. Kwa mfano kama mtu amejenga nyumba afu wanajeshi wanataka kupitisha barabara yao. Yaani utake usitake utahama, unataka utahama, utaki utahama.
Sasa leo Benjamin Mkapa kulikuwa na mechi ya kwanza ya Simba. Simba ameweza kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union. Lakini wameondoka na basi lao, hakuweza kusubiria kuweza kutazama mechi ya fainali. Wewe kwako hii una maoni gani?
Wamefanyaje?
Wameondoka na basi lao wachezaji wa Simba Sports Club, hawakusubiria kuitazama mechi ya fainali. Kwako hii una maoni gani?
Wana kauli lao wale. Wanasema ubwaya ubwela, na kweli ubaya wameletewa. Kwa hiyo hawezi kukaa hapo, wanajua kuna vitu vinakuja, maana wao wanaomba kitu, hapo hawana uwezo nacho. Kwa hiyo kuangalia utamu hawezi. Hawataka kujifunza kitu wale. Ndio maana wameondoka.
Sasa Azam nao mnawaambiaje? Tabu iko pale pale.
Yaani Azam wenyewe wanajua, yaani Azam wenyewe tunajua kuna vitu ambavyo wenyewe wanajua kabisa. Yaani kuna mtu kama bondia, unajua kabisa ule mpiganaji, alafu mimi mfyatua matofali, naenda kupambana. Yaani unajua kabisa kwamba naenda kupigwa. Yaani imenyoka.
Kwa leo Azam kipigo kipo pale pale.
Yaani anajua kabisa ni kwamba mwenyewe anakuja anajua kabisa bwana mimi nanyoshwa naondoka kule. Yaani sisi tunamchapa tena goli 3 yani. Kwa sababu kama kipindi kile Aziz Ki yeye peke yake alifunga 3. Ina maana leo sasa kuna Dube pale. Sisi tunamwambia kabisa bwana usipofunga tutakuweka benchi kama nani? Kama Chama. Kwa sababu kama star dunia yale star wa Simba mwenyewe kama Baleke anakaa benchi, kama Chama anakaa benchi, ujiogopa hiyo timu. Kwa hiyo jamaa wamenyoka. Yaani sisi tumenyoka. Yaani kocha wetu anajua na sisi wenyewe tunajua na yaani si hadi mashabiki tunajua.
Sasa zungumza na nakutazama hivi sasa. Benjamin Mkapa, burudani ikoje hivi sasa kabla ya mchezo?
Umo ndani?
Sasa hivi nje hapa hali ikoje kabla ya mchezo?
Anchi angalia tu wana watu wa Yanga, peleka kamera yako kule angalia. Yaani watu wa Yanga ni shamla shamla tu na furaha tu. Yaani sisi hatuna, yaani sisi ni watu wa kufurahi tu. Yaani sisi ni watu wale wa furaha furaha. Yaani sisi tunaishi kama mtu anafanya kazi afu tarehe 30 imefika. Ndio sisi tunavyoishi. Yaani una wasiwasi. Kama mtu anakudai sio ana nini ana nini. Sisi bado vimenyoka. Yaani sisi hatuna wasiwasi watu wa Yanga. Yaani sisi tayari uhakika ni kwamba tunajua kabisa tunachokifanya na tunajua tunakoenda, mashabiki wanajua, makocha anajua, viongozi wanajua, na mimi mwenyewe shabiki najua. Ina maana sisi tushamaliza. Yaani sisi ni uhakika ni kwa sababu timu ni uhakika.
Sawa, neno la mwisho kwa anayekutazama hivi sasa unamwambia nini kuelekea katika mchezo wa leo?
Kupeleka mchezo wa leo wewe kama sio mtu wa Yanga, kama hujaja Yanga utakuwa una hela ya jezi. Kama una hela ya jezi, TV itakusaidia hela ya jezi ili upate furaha.
Nikushukuru sana.
Karibu Yanga.
Natakia mchezo mwema.
Imenyoka hiyo.
Yeah, season.